Mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo nimefika eneo la tukio ambapo ulikuwa unafanyika uchaguzi wa askofu mpya kabisa wa jimbo la Songwe Mashariki, lakini niko naye hapa ambapo yuko na jopo lake la uongozi wake, ofisi yake nzima iko hapa. Tunaenda kuzungumza nao tuone ni kitu gani ambacho wanaenda kutuambia, lakini nianze na askofu mwenyewe. Baba, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za ibada?
Njema kabisa na tunaendelea vizuri.
Hongera kwa ushindi mkubwa wa kupata nafasi ya kuwa askofu.
Tunamshukuru Mungu.
Na swali langu la kwanza ni kwamba ulitegemea kwamba utapata hii nafasi au ndo hiyo neema ya ghafla imetokea?
Inakuwa kama ndoto tu mpaka unashangaa vitu vimejitokeza, tunasema basi Bwana amefanya.
Na wewe upande wako umelipokeaje hili swala la kupata kiti cha uaskofu?
Nimejisikia mzigo mkubwa kwa sababu jimbo letu ni pana, kazi yenyewe ni ngumu, japo nilikuwa makamu nikaiona jinsi ilivyo ngumu. Sasa hata hivi ninapoipokea naona upana wa kazi wenyewe na ugumu wa kazi, lakini Mungu yupo atakayetuwezesha.
Na baba, kwa utafiti wako tangu ulikuwa makamu askofu, umeona saikolojia ya watumishi wa makanisa mbalimbali, namaanisha wachungaji na waumini wengine. Vipi, hukuona heka heka za usumbufu, labda
Haukuwepo usumbufu aina yoyote niliyouona, naona tu utendaji wa kazi, utendaji mzuri na watu wanampokea neno na maagizo na wanayafanya.
utendaji mzuri? Na baba, ni kitu gani ambacho kwenye uhalisia wako hukipendi kifanyike na waumini wa TAG Songwe Mashariki au taifa, na wakifanya ni kitu ambacho kitaonekana kimeshusha hadhi ya dini yetu ya TAG?
Kukosa kutii wa viongozi, kukosa utii wa yale tunayoagiza inaleta shida, na itakuwa ni kama ikitokea basi changamoto hiyo ni kubwa na haifai kuwepo katika jimbo letu.
Naam, na kitu kingine baba, kwa kumalizia malizia, ningependa sasa umzungumzie kidogo kwa ufupi askofu aliyekuwepo madarakani.
Ni mtu mwadilifu sana, mtu wa Mungu. Tangu nikiwa naye ni kama makamu, hata kabla ya hapo nimemwona mtu mwadilifu na mtendaji wa kazi sana, anayejali, na hata nilitamani aendelee na uongozi, lakini ni Mungu tu kwa kipindi ameamua kwamba apumzike.
Asante sana baba, watu wakutambue kwa majina yako, kwa sababu watu wengi wanatazama Maputa TV sasa hivi na wanatamani wafahamu baba yetu anaitwa nani na ametokea kanisa liko maeneo gani.
Naitwa Mchungaji Abraham Mshani, nipo MLOWO, kanisa linaitwa MLOWO Stendi, barabara ya Tunduma, njapanda ya Itaka au njapanda ya Kamsamba, ng'ambo yake ya nyumba hizo utakuta kanisa.
Asante, na naomba wewe sasa uniambie kwamba huyu ni nani, huyo ni nani na huyu ni nani. Wewe ndio unaweza kututambulisha.
Huyu ndio makamu wangu wa askofu, makamu wa askofu anaitwa Julius Mwakyosi, na kushoto kwangu yupo katibu anaitwa Andrew Bukuku, na kulia kwangu mwishoni anaitwa Daniel Mulungu ambaye ni mtunza hazina.
Okay. Naam, basi mimi nianze na makamu askofu wa TAG Songwe Mashariki Jimbo. Baba, Bwana asifiwe.
Amina.
Umelipokeaje tukio hili hapa zima la wewe kuwa makamu askofu wa baba yetu Mshani?
Nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa, maana sikuwa na mipango wala sikujua hayo. Kwa hiyo nimepokea swala hili kwa unyenyekevu sana, kwa unyenyekevu wa moyo.
Ni kitu gani ambacho unawaambia watazamaji ambao ni Wakristo wa TAG na wanakutazama muda huu hapa?
Mimi ninacho waambia wa TAG ni kwamba Naomba ushirikiano wao na maombi kwao, watuombee ili kazi iendelee kama ilivyokuwa inaendelea kwa kasi, ndivyo iendelee.
Kwa kumaliza, ni kanisa gani ambalo unahudumu na liko sehemu gani?
Mimi na hudumu kanisa kutoka Nanyala, liko sehemu karibu na shule ya msingi pale.
Asante sana. Naam, basi kwa muda huu hapa niende kuzungumza na katibu wa askofu wa jimbo la Songwe Mashariki TAG. Baba, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Baba, hongera kwa kupata nafasi kwa mara nyingine tena.
Namshukuru Mungu kwa mapenzi yake Mungu.
Bila shaka wewe ulikuwepo toka mwanzo eh?
Ndiyo.
Naam, kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kwa askofu mpya? Wewe ndo yani mwenyeji. Huyu alikuwa makamu, sasa wewe sasa hivi ni mwenyeji ambaye unafahamu mapungufu na madhaifu mbalimbali ambayo yapo jimboni kwako.
Namshukuru Mungu kwamba askofu anayepata kijiti sasa tumefanya naye akiwa makamu askofu. Kwa sehemu tumefahamiana, tumefanya kazi ya Mungu, na ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mchapa kazi, na naamini kupitia uongozi wake na ushiriki utakao kuwepo, jimbo letu litapiga kasi sana, litaimarika.
Litaimarika. Asante sana kwa muda wako. Naam, basi niende kuongea na mhazina wa TAG jimbo la Songwe Mashariki. Baba, Bwana asifiwe.
Amina ba.
Baba, unaitwa nani, majina yako?
Naitwa Daniel Ndishoni Mulungu.
Mlungu.
Ndiyo.
Baba, unawaambia nini wanaokutazama muda huu hapa? Unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi wafahamu ni kitu gani ambacho umekilenga kwenye uongozi wako awamu hii hapa? Ni kwa mara nyingine umepata kiti cha mhazina eh?
Ndiyo, nawaambia kwamba tunahitaji kumwangalia Mungu atakayetuwezesha kwenye kazi hii. Pia tunahitaji watuombee na kuwa na umoja ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu.
Na kitu kingine ambacho unaweza kumalizia kwamba watu wanatamani wafahamu, baba, una hudumu wapi?
Na hudumu kanisa liko Vwawa, kijiji cha Ilolo, karibu na Mwizia.
Naam, asante sana kwa muda wako, lakini nimalize kwa baba askofu Mshani, baba yetu wa faida sana ambaye umepata kiti cha uaskofu. Na baba, tulitamani useme kitu, unatamani jimbo lako la TAG Songwe Mashariki lifikie level gani ya huduma katika kueneza Injili?
Tunao mpango mkakati wa kitaifa ndio tuliolenga, na mpango shughuli wa kanisa wa jimbo na pia mpango kazi wa jimbo. Tunayo malengo marefu mapana juu ya kuifikia Tanzania kwa Injili, na katika mpango huo mkakati tulionao, tukishikamana wote kwa pamoja, kila mchungaji, kila mshirika wa TAG, hakika yatakuwepo mafanikio makubwa sana, na hata maeneo yote yasiyofikiwa yatafikiwa.
Naam, kitu kingine baba cha kumalizia kwamba mikakati ni mingi ipo na imeonekana wazi kwamba ipo. Naomba useme kitu sasa ambacho wewe unatamani ukiongee binafsi, sio nikuulize kwamba kitu fulani, wewe useme kwa umma wanakutazama sasa hivi.
Naomba sana ushirikiano, ushirika wa pamoja katika utendaji wa kazi. Kitu kingine ni maombi. Hatuwezi jambo lolote bila kuomba. Tunapomwomba Mungu yupo na anafanya. Kwa nitarajie kwamba tukishirikiana yatakuwepo mafanikio makubwa sana sana, na niwatakie watu wote Bwana awe pamoja nao.
Amina sana baba. Mtazamaji wa Maputa TV, niko na askofu na jopo zima la askofu mpya wa TAG jimbo la Songwe Mashariki, ambaye yeye kwenye uhalisia wa neno lake ambalo naendelea kulikalili anasema sana kwamba anachokiomba ni ushirikiano mkubwa, lakini pia maombi, kitu ambacho ndo silaha ya Mkristo yeyote yule pale. Lakini ifahamike wazi, tuko Songwe Mashariki na sehemu ambapo umefanyika uchaguzi ni TAG Ebeneza kwa mchungaji Makali, eh? Anaitwa Makali. Na baba, ulisahau kusema kanisa lako eh? Naam.
Kwa jina naitwa Mchungaji Andrew Bukuku. Kanisa langu liko Vwawa, linaitwa Gregory Christian Center, eneo lile la kwenda hospitali ya mkoa.
Tuko pale sehemu za Majengo, kijiji cha Ilembo. Karibuni sana.
E bana, ushindwe wewe, popote unaweza ukaenda ukaabudu. Wachungaji wapo wa kutosha, lakini pia ni wanyenyekevu kama mnavyoona mtazamaji wa Maputa TV. Ifahamike kwamba Songwe Mashariki ina watu ambao kiukweli wanamcha Mungu. Sasa karibu tukukaribishe uendelee kujumuika na wao watu wa Mungu ambao wamejitolea mioyo yao na miili yao kwa ajili ya wewe na kwa ajili ya Mungu wao, ili wewe uweze kupata amani, uweze kupata furaha katika maisha yako. Huwezi kuwa na furaha bila Mungu. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Maputa TV, chimbo ambalo linakufanya upate update mbalimbali za nyanda za juu kusini. Baba, asante kwa muda wako.
Asante sana.